Ni ziara hii ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Uganda ambayo imezidi kuibua malumbano tofauti kuhusiana na hatma ya sekta ya sukari hapa nchini. Katika ziara hii, Kenya inadaiwa iliruhusu taifa la Uganda kuuza sukari yake hapa nchini, hatua ambayo baadhi ya wanasiasa wanadai kuwa itaathiri pakubwa sekta ya sukari ambayo tayari imelemazwa. Lakini je, uuzaji wa sukari ya asili ya Uganda hapa nchini ni jambo geni? Kwa mujibu wa makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyotiwa sahihi mwaka 2004, bidhaa ambazo asili yake ni mojawapo ya mataifa wanachama wa jumuiya hii zitakubalika katika jumuiya na kuzingatiwa bila ubaguzi wowote. Bidhaa hizo pia zitakubalika iwapo zitaafikia viwango vilivyopendekezwa na mataifa wanachama. Aidha, bidhaa za aina hii zitafuzu kuondolewa vikwazo vya ushuru iwapo vitabuniwa na kutengenezwa na mojawapo ya mataifa wanachama. Makubaliano ambayo mataifa yote matano yakiwemo Kenya na Uganda yalipitisha. Hivyo basi, sio jambo geni kuona sukari kutoka nchi jirani ya Uganda ikiuzwa humo nchini. Hata hivyo, kulingana na aliyekuwa kwa wakati mmoja waziri wa fedha Musalia Mudavadi, makubaliano hayo huenda yakakarabatiwa iwapo taifa moja au zaidi linahisi ipo haja.
If the agreement is such that it is now seriously injuring your economy, there are provisions and clauses in these protocols to allow you to seek redress or to seek some adjustment that will be able to allow that section of the economy, if it is that critical, and sugar is indeed critical, not to just be eliminated.
Patrick Gunza, Citizen Nipashe.